Nimwite?
Hapana.
Nimwite?
Hapana, utasababisha matatizo. Samahani. Samahani.
Samahani, kuna vya msamaha.
Samahani.
Nenda. Ananiba.
Yaani mwili wangu uko vibaya sana. Yaani najisikia muda wowote yani kuumwa, yani kichwa kinanisumbua sana. Na isitoshe yani nakuwa na mawazo sana kwa jinsi ambavyo najiona. Hapana, siko poa kabisa.
Pole sana.
Asante.
Vipi, ushawahi hospitali?
Hapana. Yaani sina hata wazo hilo la kwenda hospitalini.
Au ndo wale mnajitibu wenyewe, unanunua Panado, Diclofenac nini?
Ndio hivyo kaka. Kwa hospitalini bado sijaenda yani.
Sasa hapo ni tatizo. Maana kama unatumia dawa painkillers hizi za maumivu, unaona bado hali inaendelea. Unatakiwa ukacheki, ukapime kwanza, uangalie tatizo nini. Maana wanakwambia ukiona maumivu yamezidi muone daktari. Hapo ushauri wangu unatakiwa ukapime kwanza, maana saa hizi mwanangu magonjwa mengi. Ukikaa tu hivi ndo ile wanakwambia mficha maradhi kifo kinamuumbua. Unatakiwa ukacheki afya yako, ukapime. Tena bila kuchelewa. Unatakiwa uende. Na leo Jumaa ngapi? Leo Ijumaa. Unaweza ukaenda hata leo anapima. Kesho mpaka Jumapili hawapimi, mpaka Jumatatu. Kwa leo ni chance. Nenda bwana kapime uangalie tatizo nini.
Lakini Steve, hivi kupima naweza nikaenda peke yangu au mpaka tuje tuende na mke wangu?
Inategemeana, ila kwani yeye mkeo anaumwa naye?
Hapana.
Haumwi.
Haumwi.
Unaweza ukamshirikisha, ni jambo jema bwana, ukamuelezea bwana jinsi unavyojisikia, bwana sindikize nikapime au nikusindikize mimi na rafiki yangu. Mshirikishe mkeo muende naye. Kuna ushauri ambao unakuta daktari anawapatia. Kwa ni vizuri ukamshirikisha mkeo mkaenda mkapima. Mara ushangaa unaenda peke yako, daktari akakwambia anatakiwa mje wote wawili, kwa hiyo inakuwa chance muende wote wawili mkapime. Au niseme ukapime. Ndio ushauri wangu. Vipi lakini? Mzee wa kupokea wageni wewe.
Nakwambia brother.
Hujatambulishwa na mwingine.
Acha tu. Yaani wageni hawaishi. Jana tu alikuja, jana juzi. Amekuja mwingine. Halo? Salama, habari za huko?
Ni nzuri.
Niambie mke wangu.
Uko nyumbani?
Ndio, mimi nipo nyumbani.
Okay. Na mimi ndo narudi.
Ndo narudi, upo njiani?
Ndio, nipo njiani.
Sawa, utanikuta.
Sawa, ila nahisi kama vile sisikii vizuri.
Ujisikii vizuri? Nini kinakuuma?
Nahisi ni kichwa.
Ya.
Ndio.
Basi fanya haraka basi uje nyumbani hapa alafu tujue cha kufanya.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Okay, sawa.
Shemeji
Shemeji hapa.
naye anaumwa na already wasikia.
Na Unasikia?
Ni vizuri, nendeni mkapime.
Na anaumwa. Ngoja tukapime.
Karibuni sana.
Asante.
Mr. G.
Naam.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Pia poleni sana.
Asante. Lakini umetupa majibu mawili.
Ndiyo.
Hongereni kwa kuwa tayari ni mjamzito.
Ah, asante Yesu. Ni mjamzito.
Pole ndio.
Ah, asante.
Siwezi kusema nizunguke sana maana yake sasa hivi tupo kiutandawazi zaidi. Tayari nyie mlichokuwa mnakitafuta huenda mmekipata.
Kitu gani hicho?
Sasa hivi dunia ipo wazi live kabisa. Nikisema nizunguke sana haina maana yoyote. Nyie ni waathirika wa virusi vya ukimwi.
Nini dokta?
Sishangae.
No, no. Hapana dokta. Hapana dokta. Hapana. Sasa hatuumwi.
Sasa unabishana na majibu ambayo nimetoka nayo maabara tayari.
Ah.
Mimi siwezi kutoa majibu chanya au hasi. Au hasi au chanya, na uhakika na majibu yangu. Ndio.
Dokta?
Dokta. Sasa hatujaathirika.
Vyakula vizuri, kufanya mazoezi, pia kutumia dawa hizi. Pia ukipata ugonjwa wa ukimwi sio kwamba unakuwa ndio mwisho wa maisha yako. Hapana. Umeona? Alafu pia inabidi mkumbuke Muumba wenu. Mkatubu, maana yake tayari mmeshafika sasa sehemu ambayo haiwezi kutibika mapema.
Wewe mke wangu. Mke wangu!
Abe.
Njoo!
Ndio nimefika.
Kwa hiyo umetoka? Tumetoka kupima. Mara hii umefika hapa, umebadilisha nguo, si ndio? Umebadilisha nguo.
Ndiyo nimebadilisha.
Haya, unataka kunitoroka?
Hapana, sitoroki, nipo.
Umeniua ila unataka kunitoroka, si ndio?
Hapana, mimi sijakuua.
Ila haya, aliyeleta ugonjwa huu ni nani?
Ni wewe.
Ni mimi, si ndio? Ni mimi. Ni mimi.
Ni wewe.
Mke wangu, naomba unisikilize. Huu ugonjwa sijaleta ni mimi.
Nani?
Umeleta wewe.
Sio mimi.
Wewe ndio umeleta ugonjwa, sio mimi.
Ni wewe ndio umeleta ugonjwa, sio mimi. Mimi sio mimi.
Naomba unisikilize. Wewe umetambulisha ndugu zako wengi sana. Umewahi kuona mimi nimetambulisha ndugu zangu hapa? Ila wewe hasa unatambulisha wa kiume tu. Eh?
Ndio.
Nitasema hauna ndugu zako wa kike?
Sina.
Hauna. Si ndio?
Sina. Sina.
Ha, hauna. Mke wangu, naomba unisikilize. Njama zako nilikuwa nazitoa kutoka muda. Sawa? Kutoka muda. Wewe ndio uliyeleta ugonjwa huu. Sio mwingine.
Mimi. Mimi hapa.
Ndio.
Wewe je?
Mimi siwezi. Najiamini sana kwenye kazi zangu.
Hapana, unaweza. Mimi mwenyewe najiamini.
Mke wangu, naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Wewe ndio uliyeniua.
Hapana.
Hakuna mwingine.
Ni wewe ndio umeniua.
Mimi siwezi kukuua wewe, sio mimi.
Ni wewe. Ni wewe.
Wewe ndio umeniua. Huwezi kusema ni mimi. Mimi nimetulia sana mke wangu. Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe. Ni wewe mwenyewe.
Sio mimi. Mke wangu umeniua.
Hapana.
Ni wewe ndio umeniua.
Ni wewe. Ni wewe umeniua.
Sio mimi. Ni wewe.
Ni wewe.
Ah!
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ah, acha utani bana. Nakutania. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe mke wangu. Mke wangu. Wewe.